Dida, na nimekutana na mtangazaji ambaye anatangaza kipindi cha Ng'aling'ali kutoka Clouds FM, anaitwa Sakina Lyoka. Pole kwanza kwa msiba.
Asante sana kaka.
Leo ni siku ya pili tangia tumemsindikiza ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele, lakini leo ni siku ya hitma. Neno lako ni lipi? Kipi kizuri ambacho nakikumbuka kwa aliyekuwa mtangazaji mwenzio kwenye kipindi cha Mashamsham?
Nakumbuka mengi mazuri. Unapozungumzia mazuri, unajua binadamu uwaga tuna vitu vingi tunafanya, lakini unapozungumzia swala zima la uzuri wake, mimi nitazungumzia upendo, kuelewana, kuwa pamoja, kwa sababu alikuwa tunapenda kuwa pamoja katika magrupu yetu mbalimbali. Kwa hiyo umoja na upendo na kusisitiza amani ndio vitu ambavyo vingi pia alikuwa akivipambania. Tunakumbuka, nikisema tu ukumbusho ambao tumeupata, nikisema kile ambacho tumejifunza kupendana. Unajua wakati sio rafiki sana, wakati sio rafiki sana, na wakati wa kupendana na kuonana thamani yetu ni sasa hivi tukiwa hai, tusisubiri baadaye. Maanake watu wengi unajua wanapenda magomvi, magomvi, matatizo, kugombana lakini niwaambie tu, yani ukumbusho mkubwa Dida alotuletea, alotuachia sisi ni ukumbusho wa mapenzi ya dhati na kupendana ukweli. Nafasi ya kuchukiana hatuna tena, nafasi ya kugombana bila sababu hakuna tena, yaani nafasi ambayo ya kuwaona wenzio hamna sijui kitu gani hakuna tena. Yaani tumekaa hapo na wenzangu tunasikitika tu, tunasikitika, tunaona tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu sawa tulikuwa tunaelewana, tunakuwa pamoja, lakini tungekuwa tuna uwezo wa kufanya zaidi. Maugomvi ugomvi madogo madogo ambayo hayana maana yoyote, tuachane nayo. Wengi leo Dida ametangulia, lakini mtu anatamani atokee tena muombe msamaha. Yaani wapo tunajua kwamba kabisa mtu hapa anatamani atokee awe mzima amuombe msamaha. Tunagombana, hatukatai kugombana, tunagombana, lakini tugombane ile kikawaida tu binadamu. Siku ya pili ugomvi umeisha, mnapendana kama kawaida. Lakini kuna mtu ambaye anafanya, yani tafikiri mtu kamuulia sijui kitu gani, yaani unatafuta vita na mwenzio vikali kiasi cha kwamba unakuja kwenye msiba hata kuufaidi huufaidi. Unajua kuufaidi msiba ni kuomboleza, kuomboleza kwa dhati, kuomboleza unakaa unajua kabisa mwenzangu katutoka kweli, unakumbuka hiki na hiki na hiki, lakini wewe una vitu kibao ambavyo ulikuwa unamfanyia nyuma ya pazia vibaya, unatamani atokee umuombe msamaha, lakini hawezi, Dida kashaondoka. Kwa hiyo kupendana kwa dhati, kutokuwa wanafiki, kuonyesha real love inawezekana kwa sasa hivi. Tusifanye unafiki nafiki, yani mtu akikaa na Sakina nakupenda, I love you, akitoka ukiondoa kisogo tu maneno tele. Lakini tumejifunza hata watu wanaohubiri hapa, wanaotoa mawaidha, wanatoa mawaidha ya kupendana kwa dhati, wanatoa mawaidha ya kuonyesha Dida alivyokuwa hapendi wengine wakigombana, anataka kuwapatanisha. Wewe unafanya hivyo? Wangapi wanataka kupatanisha watu? Au unapenda choko choko tu? Yaani unataka wewe ndo awe mtu rafiki yako wewe tu. Akikaa mwenzio unamuongopea maneno, unasingizia maneno, ugombanishi badala ya kupatanisha. Kwa hiyo tupendane, tupatanishane kama mwenzetu alivyofanya.
Unaona pengo kiasi gani kwenye muziki wa taarab?
Pengo lipo kwa sababu Dida alikuwa na mashabiki wake. Dida ana mapenzi wake. Umenielewa? Dida alikuwa na kijiji chake. Dida na watu wake wengi. Kwa hiyo lazima pengo litakuwepo la Dida kwa sababu style ya Dida ni ya peke yake. Unajua taarabu tuko katika miongo ya kila mtu na staili yake. Kuna watu ambao wana staili moja, afu kuna watu ambao kila mtu ana staili yake. Dida ni miongoni mwa mtu ambaye ana staili yake peke yake. Kwa hiyo staili yake kuzibwa ni kazi, sababu Dida ni Dida tu. Kwa hiyo haiwezi kutokea Dida mwingine, kwa sababu Dida ni Dida na staili yake. Alikuwa na staili yake ya utangazaji peke yake, na mwingine mwingine peke yake. Kuna wengine wako pamoja staili yao, lakini Dida ni staili yake. Kwa hiyo ile staili yake itakuwa ni pengo tu. Naamini bado itakuwa pengo, kwa sababu siku zote Dida ni Dida na mwingine atakuwa mwingine. Hata akija akiwa na maneno kama yale, lakini ladha ya Dida haipo. Pengo lipo kwa staili ambayo alikuwa anaipresent taarabu na kuitetea.
Nini maneno yako leo kwenye siku ya hitima yake Dida?
Maneno yangu, Mwenyezi Mungu kwanza amrehemu, amsamee makosa yake. Najua binadamu ukosi makosa, lakini mengi mazuri Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amsamee makosa yake, alijalie nuru kaburi lake na ampe pepo inshallah. Mwenyezi Mungu akimuinua amshikishe na kitabu chake na mkono wa kulia. Lakini nikwambie neno lingine ambalo nakwambia wewe mtazamaji, shabiki wa Dida, endelea hapo ulipo kumsomea dua. Endelea kumsomea dua, usimnenee mabaya ambayo maanake binadamu kila mtu ana mambo yake. Huyu akikaa atakuwa na hila, wewe utakuwa na hila kakaangu, mimi sijui. Mimi nitakuwa na hila ambayo mimi sijui, wengine wanaisema. Kwa hiyo ile hila kama umeshindwa kuniambia mwenyewe nikiwa hai, saa hizi ukiitoa haina maana. Saa hizi ukinisema vibaya haina maana. Kwa hiyo tumuombee mwenzetu, ameshatangulia yeye, hatima yake kaimaliza. Kaimaliza kwa heri, tunaona kila mtu yupo. Kwa hiyo kama yeye amemaliza amefunga, wewe usitafute tena kutafuta kumchokoa chokoa maneno fulani, umbea umbea uliotoka huko ukautoa kumfanyia safari yake kwa nzito. Iache safari yake iwe nyepesi kama Mwenyezi Mungu alivyoijalia. Hukumu ya dhati mimi najua nayo Mungu ambaye yeye ndo anajua. Kwa haya mengine sisi tuseme amin. Inshallah tunamshukuru kwa uwepo wake, tunamshukuru kwa urafiki wetu, tunamshukuru kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia tukafurahi, tukacheka pamoja. Vikombe vinagombana, najua binadamu pia wanagombana, wapo waliogombana nao. Mimi sijawahi kugombana na Dida kusema ukweli, yupo kama alivyo, tunaongea hivyo tu, maneno mengine ni ya mjini. Kwa hiyo kama umegombana naye basi ni wakati wa kujitathmini, kumshukuru Mungu na kumwombea mwenzetu, sababu mwenzetu kashaenda mbele yake, sisi bado tupo hapa, hatujui unafanya nini, utafanya nini, ni kujiombea tu na tufuate yale ambayo yeye mazuri aliyoyafanya. Ndio hilo tu, ni kumwombea.
Asante na pole sana.
Shukrani sana, asante, pole na wewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.